Siku 6 kabla ya uchaguzi wa marudio kama ilivyoratibiwa na IEBC, na chama cha Jubilee kiliendeleza kampeni yake katika kaunti za Bungoma, Vihiga na Nandi. Na hapa hawakuchelea kusuta wenzao wa upinzani huku wakijipigia debe. Rais Uhuru Kenyatta akishtumu kiongozi wa NASA Raila Odinga kutumia mabavu kushinikiza mabadiliko katika tume ya IEBC, huku akimtaka Chebukati kusimama kidete na kuhakikisha uchaguzi unafanyika juma lijalo. Wawili hao walidokeza kuwa maafisa wa usalama watatumwa katika pembe zote za taifa hili kulinda vituo vya kupiga kura na kuhakikisha wapiga kura wanaruhusiwa kutekeleza haki yao ya kidemokrasia.
Lakini huwezi usimame useme ya kwamba kwa sababu mimi nimesema hakutakuwa na uchaguzi Kenya. Kwani wewe ndio nani? Hata mimi nikiwa rais wa Jamhuri ya Kenya sina nguvu ya kusema ya kwamba Wakenya hawawezi kupiga kura.
Honestly, how can this be? You go to ask for repeat elections. Instead of participating and preparing for repeat elections, you take us through riots.
Viongozi hao wakikemea wenzao wa upinzani na kuwataja kama wanasiasa wasiokuwa tayari kwa uchaguzi.
Nataka haki yenu ya kuchagua viongozi wenu iondolewe, iende iwe haki ati viongozi wenu sasa watakuwa wanachaguliwa kwa boardroom. Ati mwananchi hana haja tena. Ati viongozi sasa muende kwa boardroom, muketi, mkubaliane vile mtagawanya serikali na mwananchi hahusiki na mambo haya hata kidogo. Hivyo ndivyo itakuwa jameni Kenya hii. Hivyo ndivyo itakuwa jameni.
Wakionyesha kutamaushwa kwao na kujiuzulu kwa kamishna wa IEBC Dr. Roselyn Akombe, viongozi hao walikemea mashambulizi yanayofanyika dhidi ya maafisa wa IEBC waliokuwa wakipokea mafunzo.
Usifanye mchezo na maisha ya Wakenya, kwa sababu tusipopiga kura tarehe 26 haitawezekana kwa Kenya tena kupiga kura.
Aidha, walitaja wito wa upinzani kufanya maandamano tarehe ya uchaguzi kama uchochezi wa ghasia. Msafara wa rais hapo kesho utarejea Nairobi atakapoongoza taifa hili kwa maadhimisho ya siku kuu ya Mashujaa. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.